Unauza $2 ilikuwa, eh? 2 $1, mambo hayo, au sio? Siku hizi tokea $20. Kama kuna mzimu umepita, hamna kitu. So maana yake ni kwamba kwenye social revolution mambo yanakuwa mengi, the competition is high. Na kwenye social revolution maana yake ni kwamba we don't want good product, we want the best. Hatutaki mzungumzaji mzuri, tunataka anayetusisimua, au sio? Ndio maana kwa sababu demand is high. So TikTok ilivyochukua traffic ya watu wa Instagram, Instagram traffic ikashuka. Ilivyo drop, Instagram akaongeza masharti, policies zikaongezeka, content demand ikaongezeka. Zamani ilikuwa ukiposti posti moja inachukua 48 hours kumature, wanaikagua, wana rate na content zingine. Siku hizi it takes only 12 hours. Na within 12 hours content yako wanaangalia ndani ya lisali moja tangu umeposti imepata engagement kiasi gani. Kama mna engagement wanaichukua, they hide it maksudi. Nani mwingine mwenye content? Nani analeta ya kwako? Sasa the only way ku maintain hiyo traffic iwepo, make people waje kwenye Instagram for you. Now nimejustify personal brand, eh? Si ndio, eh? Wakija Instagram for you, ina maana no matter how much algorithm itakureject, but you tutakufuata tukuangalie. Simeelewa? That's why personal brand is important. Yaani ukiondoka leo hapa, remember that sisi tuna hide vile Mungu ametubariki navyo. Mimi sikujua ni mzungumzaji. Mimi nimesoma IT, Cisco networking. Umeona post yangu nimepost nilikuwa naelezea story, eh? Umeona hiyo story unacheka nini? Mimi sitaki mazoea. Mimi ni engineer. Mambo minara minara huko. Lakini mimi alhamdulillah nimezaliwa I talk. Then I wanted someone to mentor me how to talk nicely na vitu vinavyoeleweka. So this is me. Ndio maana you can never take this from me. Find something within you, use it as your personality, jenga brand yako, make money from it. Once ukishatengeneza brand yako, you as you, introduce anything behind you will buy it. Biashara zamani zilikuwa zinaanzia where the problem is. No, no, no. Siku hizi biashara zinaanzia where your personality is. How many of you are driving Mercedes, for instance? Wanaendesha magari ya Mercedes au BMW. Usiogope bana, come on, feel proud. Labda nataka kupokea mafuta, acha hizo. How many are you? Iko wapi? Okay. How many of you are driving Toyota kama me? Sote. So let me tell you how brand makes you feel. Sasa hivi nikikupa Toyota yangu uendeshe, how will you feel? Be honest.
I think nikiendesha kwanza, nikizungumzia gari, nikiendesha my brand, ni kwamba you feel like gari nzito, yani you are in control, lakini nikiwa in Toyota na I feel like I'm shaking on the road. Kwa hiyo pia it makes me feel like class, feeling good, feeling everything that I want to be.
Asante bana. Eti sio Toyota.
Nimeendesha vyote, so I know how it feels when you're in Toyota and how it feels when you're in BMW.
Nilichokuwa nataka kufanya ni kwamba if nikienda kwa Just Amina nikanunua nguo, then the next day nikaenda kwenye duka linaitwa Mtakuja Classic Boutique nikanunua nguo, you know what I will feel moyoni? Kama nimemcheat hivi, eh? Sio Amina atajisikiaje? That bond ndio wewe una miss na wateja wako. So they feel you and other and other are the same, but it's different. Lakini they don't have that bond kati ya wewe na wengine, ndio maana they always wanatafuta alternative. So creating that bond, ukimtafuta mtu anayevaa LV original, ukampa Prada, anasema mi Prada sijui naionaje, yani it's not me. Ndo dada alichotaka kusema, ametuonea haya tu, lakini ungesema tu. So the ABCs of content formula za hiyo kutengeneza personal brand, ABC. Content A zinaitwaga authority content. Authority content, sasa dada unacheka nini? Sishamaliza. So content A ni authority content. Ukiwa unataka kutengeneza biashara yako iende vizuri au unataka kuunda brand yako iwe katika zile A brands zile, lazima uwe na authority.